Mwalimu, kwa watoto 2000 wanaweza kuwa wanajiuliza mwalimu ni nani? Labda tuanzie hapo, labda kwa majina yako na uweze kujitambulisha zaidi, watu wa Tanzania ambao walikuwa wakufahamu enzi zako waweze kufahamu mwalimu ni nani.
Kwa majina naitwa Peter Manyika, ni kocha wa magolikipa wa Dodoma Jiji sasa hivi.
Okay. Mwalimu, sasa hivi ni kama tofauti na enzi zenu kipindi mnacheza. Tunaona sasa hivi golikipa anayetegemewa na taifa ni kama Aishi Manula. Asipokuwepo Aishi Manula, tunakwenda kwa Ali Salim kidogo, lakini kumekuwa hakuna mwendelezo na hakuna changamoto ambayo anapatiwa Aishi Manula. Kwa upande wako wewe kama mwalimu, lakini pia mchezaji wa zamani wa timu ya taifa na mkongwe kwenye tasnia ya golikipa, ya goalkeeping, unaona tatizo ni nini?
Mimi nimefanya uchunguzi katika sehemu hiyo, lakini nimekuja kugundua makipa sasa hivi kinachowapa shida ni kuiga vitu vya kwenye TV. Wanaacha vitu ambavyo wamefundishwa na walimu wao, wanataka ku apply vitu ambavyo hawajafanyia hata mazoezi. Unaona? Kwa mfano tunasema, mfano mdogo tunasema kwa mfano kuna kipa anacheza sana na mabeki wake nyuma, anacheza kama last man, au sio? Lakini kwenye mazoezi yeye anacheza kama beki wa mwisho, anacheza kwa miguu, hamjui kwenye mazoezi wanafanya mfumo wa aina gani na timu nzima, kuanzia wachezaji wake na yeye mwenyewe. Sasa wao wanataka kuiga vitu ambavyo hawafundishi na walimu wao katika mazoezi. Kwa hiyo wanakuja kufanya makosa ambayo baadaye wanakuja kujuta. Umeona? Sasa mimi nadhani changamoto hiyo ndio inawakuta makipa sasa hivi, kuiga vitu vya kwenye TV wakati hawajafanyia mazoezi katika uwanja wao wa mazoezi.
Kama taifa tufanyeje sasa?
Sasa hivi nadhani kuwapa elimu tu, kuwapa elimu kile kitu ambacho wanafundishwa na walimu wao, basi waende wakakifanyie kile kile katika game. Kwa sababu akifanya tofauti hawezi kupatia vile ambavyo inatakiwa, kama vile vitu ambavyo anafundishwa kwenye mazoezi. Kwa hiyo cha msingi wao wafate vile vitu ambavyo wanafundishwa na walimu wao, na yeye mwenyewe akumbuke kwamba alichukuliwa pale ana staili yake ya uchezaji, na ndio kitu ambacho kimewavuta watu, kimefanya wamchukue pale. Kwa hiyo aendelee na ile staili yake, huku akiingiza vitu ambavyo mwalimu anamwelekeza. Asichukue vitu kwenye TV ambavyo hajui yule mtu ambaye anatumia kachukua muda gani mpaka yeye kuja kuweza kucheza staili ile.
Tuliona kuna baadhi ya nchi ambazo ziliamua eneo la golikipa asisajiliwe mchezaji wa kigeni. Unaona kwa Tanzania tumefikia sehemu hiyo na sisi tuweze kuweka marufuku kusajili golikipa wa Tanzania, golikipa lazima awe Mtanzania.
Hiyo itasaidia. Mimi nasema hiyo itasaidia kwa sababu kuna kipindi mimi nilikuwa Arabuni, nilikuwa Oman kule nafanya kazi timu ya ligi kuu. Umeona, na msimu ule ndio ulikuwa msimu wa mwisho kuchukua makipa wa nje. Nilikuwa na makipa ambao wewe mwenyewe ukiwaona mwanzo hata wewe utakata tamaa kuwaweka golini, lakini muda jinsi kila siku ulivyokuwa unasogea na training ambazo nilikuwa nawapa, wakaja wakabadilika. Kwa hiyo walichukua muda kubadilika, lakini walipobadilika walibadilika moja kwa moja, na wakaja wakapata makipa wazuri tu. Kipa mmoja akawa anacheza Uingereza, ligi ya Uingereza. Umeona? Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana kumpata kipa wa Omani au katika falme za Kiarabu ambaye anaweza akacheza professional. Lakini sasa hivi wameweza kuvumilia kile kipindi cha mpito, wakaja wakasimama sawa sawa makipa wao. Sasa hivi wana makipa wengi na ambao wanachagua timu ya taifa. Kwamba tunacheza huyu, na hata vilabu vyao unakuta vina perform na makipa wao wana perform kweli kweli vizuri tu, lakini walipata kipindi kigumu cha kuwaelekeza.
Kuna ugumu kwa hizi timu mbili za Simba na Yanga ambazo zimekuwa zinawatoa wachezaji wengi wa timu ya taifa, kwamba inaweza kuwa ndio sababu wao kuleta mchezaji wa kigeni tena golikipa, imekuwa ni ugumu kupata golikipa mwingine mbadala zaidi ya Aishi Manula.
Hapana, mimi nadhani ni kipindi cha mpito tu cha kuvumilia. Kuvumilia, kuna muda wa kuvumilia, mnaweza mkavumilia miaka 2, mwaka wapo makipa wapo wana vipaji vizuri tu, lakini wanataka kama hao wanaokuja Simba na Yanga pia hawajaanza katika timu zao na katika nchi zao moja kwa moja. Wanaanza kupata uzoefu, wamekuja mpaka wakapata uzoefu wakaonekana, wao ndio wakawachukua. Kwa hiyo na sisi pia tukipata makipa wa hivyo tukiwa tunawavumilia, wanapata uzoefu katika timu zetu hizi na nini na nini mpaka watakuja kukaa sawa, na sisi tutapata makipa bora tu, na hata timu kubwa wanaweza kucheza makipa na timu Simba na Yanga ni lazima Ujue zile timu kubwa. Kwa hiyo kipa anacheza pale lazima akishapata misukosuko mingi. Kwa sababu timu zina pressure zile. Kwa hiyo timu za Simba na Yanga huwezi ukamchezesha ukamtegemea zaidi sana kipa ambaye ni anachipukia. Umeona, lazima upate kipa senior ambaye anaweza kucheza zile timu na ile pressure anaweza kuimiliki vile vile. Kwa hiyo sisi tukiwalea tutapata masinya hao.
Mwalimu, kipindi unacheza timu hizi kubwa lakini pia timu ya taifa, kuna tukio ambalo huwezi kuja kulisahau, liliwahi kukutoa kwenye reli ukasema kiukweli ni kuna ugumu sana kucheza kwenye hizi timu kubwa hasa timu hizi za Tanzania?
Ni vingi vingi sana, vingi sana, kwa sababu timu zile zina mambo mengi, zina watu wengi, unaona zinabeba watu wengi. Mnaweza mkawa mmekaa kempu, mkasikia watu wamekurupuka tu huko, kwa sababu kuna watu wengine zile timu ndio zinaendesha maisha yao. Kwa hiyo anaweza akafanya tukio fulani ili aweze kupata ule mkate wake kila siku. Kwa hiyo anaweza akaja tu mtu akazua kwa bwana fulani, bwana fulani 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 fulani, labda wamechukua hela. Umeona? Kwa hiyo sasa ile pressure kama uiwezi, kwa sababu kuna kipindi fulani mimi Mwanza tulikuwa tunacheza Simba na Yanga Mwanza. Ilikuja pressure hiyo tukatajwa majina ya wachezaji tata tata, mimi nikagoma kucheza ile mechi. Umeona, wenzangu pia wakagoma kucheza ile mechi. Umeona? Baadaye walikuja viongozi wakatuliza na nini. Mechi tumecheza Mwanza hapa tukawafunga Simba 3. Na Simba alikuwa ametoka kucheza na Santos kule, Simba ya moto kweli kweli imetoa draw kule South Africa. Unaona? Sasa vitu kama hivyo vinataka kipa ambaye yuko senior, ambaye akishapitia mizoga mingi sana ambayo inamtoa kwenye reli. Kwa hiyo mimi siwezi kusahau kitu kama hicho, na kila siku makipa yetu wa timu kubwa akipata tatizo unaambia tushapitia hiyo, ni vitu vya kawaida, lazima ujifunze.
Sawa, la mwisho ili mwalimu, tunakwenda kwenye AFCON. Tuendelee kumtegemea Aishi Manula au tuandae golikipa mwingine? Lakini pia wewe unaona tufanyeje kuelekea AFCON?
Makipa wako wengi, ukiachana na Aishi Manula wale wengine wote wanamzunguka ni makipa wazuri tu na wameandaliwa vizuri. Mimi nadhani kila kitu ni maandalizi. Kila kitu ni maandalizi. Endapo Aishi labda ataumia au Aishi atapata tatizo lolote au Aishi akisema wanamweka pembeni, lakini bado atakuwa na experience kubwa, yeye amecheza mechi nyingi sana. Unaona kitu ambacho pia kinasaidia. International kacheza nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anapewa nafasi ya kwanza katika timu ya taifa. Umeona? Hao wengine sasa wanatakiwa wafanye juhudi, wamwangalie Aishi Manula anafanya nini na kitu gani ambacho kinamsaidia.